Kwamba wao kama wao wameona wenyewe wamepatia, lakini wamepotea. Na wazungumza wamepotea kutokana na kitu kimoja.
Wapi wamepotea Simba?
Walipopotea wao wanafanya usajili ili watukomoe sisi wana Simba au chama la Simba, ila Simba sisi hatukomoki, kwa sababu sisi tunachokifanya tunajua nini tunachokifanya, ila wao wanachokifanya wanataka kukomoa, au sio? Ila kukomoa kwao hawajui kama wao ndo wanajikomoa wao wenyewe. Umeona bwana? Kwa sababu leo hii unamsajili Augustine Okrah, unajua nini kilichomfanya atoke pale Simba? Kilichomfanya atoke pale Simba, sisi ndo tunajua wanachama wa Simba kindakindaki kabisa, kwa sababu yule kutoka kwake Simba pale alikuwa yule jamaa ni mkosefu wa nidhamu. Huwezi kuja mazoezini huku umelewa, huwezi kuja mazoezini huku una hangover. Hivi sisi tutakupokea vipi mtu kama wewe ambao umekuja mazoezini uko na hangover? Unafikiria we mwenyewe utatia nini katika akili yako ya kichwani, au utatia nini kichwani, au utacheza nini mazoezini? Ndio maana sisi tukaamua kumpiga mbupu nichi, kwa sababu mtu ambaye anajitambua vizuri, uwezi ukaenda mazoezini huku una hangover, uwezi ukaenda mazoezini huku umelewa. We mtu utakuwa huna mambo ya, yani hutakuwa na kitu chochote ambacho kitachoingia akilini kwako. Umeona bwana?
Kwa Vadenga, unataka useme ya kwamba usajili wa Okrah kwenda Yanga, kwa upande wako unataka kusema kwamba kama Yanga wamejikanyaga
Yani so kama wamejikanya pale, wamejikanyaga kwa sababu ishu ya kwamba wamejikanyaga, mtu mwenye hekima zake na busara huwa anaangalia la mbele, angalia la nyuma. Na lingine unatakiwa unapoliangalia la mbele pia sikiliza na majirani unavyoenda mbele. Umeona bwana? Yule jamaa alikuwa amada kule Zanzibar, anasema alikuwa amada, na ndio maana usajili wake umekuwa kugaga migagasho magaisho, yani wa nini ule niaje niaje hivi, yani ujanja ujanja fulani, kwa sababu imekuja buba afu ni vile sisi tumemkimbiza yule kutokana ni Hamada mlevi. Yule ni mlevi kweli. Wewe angalia vizuri tu. Justin Okrah katoka Simba kwa sababu ni mlevi afu mkosefu wa nidhamu. Umeona bwana? Mgana yule mgana gani wa mchongo? Sisi tumefikiria vizuri, tumemfuatilia vizuri, tumemuona kabisa huyu ni mgana wa mchongo, mlevi kupita. Afu pombe zake anazokunywa, ni bora angekunywa pombe ambazo international, anakunywa mashaksheki, umeona? Lipuputange, umeona? Mbege, hizo ndio pombe anazokunywa Justin Okrah. Kafika huko anakunywa gongo. Na ndio maana yule nywele zishaanza mnywa gongo siku zote, nywele zinaanza kunyonyoka mapema. Sasa hivi anajificha, anapaka madude yale yale manini yale yanaitwa yale. Umeona yale madude tena sio kama Harmonize msanii wangu, anapaka yale madude ambayo ya rangi ya kijani, ni kwamba yale ambayo nywele zishaanza kudondoka.
kama Pacome,
Anayekunywa gongo kitu cha kwanza kinakimbilia kwenye nywele gongo, ujue nywele inaanza kunyonyoka taratibu. Sasa anaponyonyoka nywele ni kwamba anakuwa tayari nywele moja moja inaondoka. Hapo ndipo wanapokuwa wanabugi Yanga. Umeona bwana, mtu ashaanza kuwa anapopotoka nywele afu mnamsajili. Kwa nini msimwache aende zake, aende nchini kwake huko?
mbona kama mmeumia hivyo na Simba Okrah kwenda Yanga
Aisee, mimi haijaniumiza. Nazungumza mimi Simba na wahurumia wenzangu. Umeona bwana, mtani mtani, lakini usimwache anaharibikiwa. Huyu mtani anaharibikiwa kwa macho yangu kabisa, na tena namuona. Kwa sababu huwezi kumsajili mtu ambaye anayekunywa gongo bwana. Umeona bwana? Kwa nini msitizame watoto wadogo wako kibao? Umeona? Timu zipo kibao, kuna watoto wadogo wazuri ambao ma professional vizuri tu. Mnamchukua mtu kama yule ambaye ashaanza kunywa gongo. Mnamchukua mtu ambaye tayari kashapoteza future yake ya uchezaji. Yaani watani mnakoendea mtawasajili hata watoto wadogo, wazee.
hivi? Unaonaje combination ya pale Yanga, muunganiko wa wachezaji ambao wote walishawahi kucheza ndani ya Simba Sports Club? Namzungumzia Jonas Mkude ambaye alisajiliwa dirisha kubwa lililomalizika pamoja na ujio wa Augustine Okrah. Unaonaje Okrah na Mkude pale Yanga?
Yaani Mkude kama Mkude. Sasa kitu kingine nikwambie kitu kimoja. Yaani ndugu mwandishi unaniuliza vizuri kwanza. Mkude kama Mkude ninavyomuona mimi yule Mkude. Mkude kama Mkude. Mkude alikuwa anatuiga sisi. Umeona bwana? Sisi nikizungumza na tuiga sisi, alikuwa anaiga Konde Boy Gang. Konde Gang kama Konde Gang, sisi wazee wa shisha. Umeona bwana? Wazee wa skanka. Umeona bwana? Sasa yule kule unapomuona vizuri yule mzee umeona bwana? Yule mlaganja. Nani asiyejua kama Mkude ni mlaganja? Mtu wowote anayekula ganja lazima umuone kabisa macho anakuwa kama mchawi. Lakini Harmonize kama Harmonize yule tuna dawa yake ambayo tunampa Ya Kiswahili ambayo hamna mtu wote ambaye anaijua, lakini Mkude, yani Mkude mlaganja, tena mlaganja kabisa. Katika soksi zake lazima ukute puli mbili puli tatu. Yani hilo liko wazi kabisa. Sasa Yanga unaona kabisa hawa wanapotea. Umeona bwana, wanasajili vizomwa. Vizomwa ni watu ambao hawana akili. Yaani wanasajili vizomwa. Ile timu mzima ya Yanga itakuwa ya walevi, mjue kabisa. Timu ya Yanga itakuwa ya walevi na ishakuwa. Kwa sababu tayari washaanza kusajili watu ambao wasijitambua vizuri. Umeona bwana? Wewe unaenda kwa Mama Pepe Kalle kunywa gongo. Huyu mwingine anaenda tena pale kwa jamaa mmoja na
Unataka useme kwamba Mkude na Okra labda wanaenda kufanya Yanga iwe ya walevi kivipi? Watawaharibu wengine wakina Ezekiel ama vipi?
kitu ambacho kijui bange naambukiza kwa maneno na harufu. Leo hii anaweza akajaribu kufanya jambo ambalo sio bora, afu akaambia wewe kama vipi tufanyeni hivi tu. Na kwa kuwa akili yake ya kibange, na wale wengine nao watafuta bange, na yule pale atasema wewe wanangu twendeni kabisa tukanini tukanywe kidogo. Ni hivyo, yani kwamba akili itakuwa ya kibange bange tu. Na bange pale ishaanza kuenea. Umeona bwana? Na pombe ishaanza kuenea kwa sababu wote wale ni walevi na lazima iwe timu ya kilevi. Ndio tayari yashaambukiza ni ulevi tupu. Washaanza kuona katika, washaanza kuwa yani mambo yao kiduanzi duanzi kibao tu. Umeona bwana? Kwa hiyo yote hiyo unakuta kabisa si Yanga inakuja kupoteza future ya wachezaji na watasajili sana wa mababu. Umeona bwana? Yote kutokujitambua vizuri. Wewe unawasajili wachezaji ambao shapitwa na wakati, wachezaji tushakataa sisi kwa utovu wa nidhamu. Leo hii wewe unachukua nini wewe? Achana nao ondoke.
Sasa wewe Vadenga, wewe shabiki wa Simba unaumia nini? Mbona Yanga yenyewe waonge?
Mimi nazungumza siumii, yani mimi siumii, bali nawaponda, yani nawapa kitu kiwafikie, yani kitu hiki kiwafikie kwamba wao wanapoteza future ya wachezaji wao, kwa sababu leo unavyowapelekea wachezaji ambao hawana nidhamu kwamba wataambukiza wale wote. Umeona bwana? Mara ya kwanza walimchukua yule nani yule chizi chizi yule midevu midevu yule, unamjua wewe yule nani yule, alikuwa analeta uchezaji gani alikuwa anacheza hapa? Zaidi ya kwamba alikuwa analeta umakuzi, mara ashindane na huyu, mara sijui alikuwa anafanya nini. Basi wote ni ujinga mtupu alikuwa anafanya hapa. Na nilisema mimi kwamba huyu mchezaji atakuja kuharibu timu ya Yanga, na kweli karibu timu ya Yanga, huyo kapotelea huko mbele ya safari. Kwa hiyo unakuta kabisa timu ya Yanga inakuja kupoteza future sehemu ndogo tu. Umeona bwana, kuwasajili walevi ambao hawana nini, umeona bwana, hawana adabu na hekima. Haya, ukirudi vizuri, huyu mwingine ambaye anajiita nani, Mkude huyu na Chidi Benz wamekosana nini unavyofikiri mwenyewe? Mkude na Chidi Benz wamekosana kitu gani? Kwa sababu Chidi Benz kama Chidi Benz sasa hivi kashapoteza future. Umeona bwana, kashapoteza kumbukumbu, hajitambui kala mwaka gani, ameoga mwaka gani. Chidi Benz hakumbuki hata mara ya mwisho kama alipiga mswaki mwaka gani, na ndio inakoendea katika timu yetu ya Yanga. Umeona bwana? Kwa sababu tayari umeshamsajili chizi na lazima aambukize uchizi watu wote. Mmewasajili machizi. Hebu angalia kwanza vizuri kabisa wenzenu tulivyokaa na halmashauri ya Simba, tukatulia zetu, tukasajili katoto kadogodogo kina miaka 22, katoto kanatuliza mpira, akikupigia mpira katuliza mpira. Umeona bwana, mpira unatakiwa usomwe, mpira unatakiwa ucheze na akili zako timamu, unasikiliza mchezaji.
Wanakwambia watu wa Simba mna wasiwasi na usajili wenu. Hata yule bwana mdogo kutoka Zanzibar wanaonekana mna wasiwasi, mna mashaka, bado hamjaridhika.
Hapana, hicho kitu mimi nakataa. Sisi tumemkagua mtoto yule, mtoto Mpemba anaweza mpira. Mpira unakaa hapa, mpira sio unakaa hapa. Mpira ukikaa hapa kichwani, huo sio mpira bali bange hiyo. Umeona bwana? Chidi Benz nyimbo likaa hapa, na ndio maana akaa kama taira, hadi sasa anakuwa kama chizi. Ajui nani aliyemshauri kuvuta madawa, na tuanza kutusumbua sisi watu wange tumchangie hela, tukuchangie wewe umefiwa, mama yake yupo, baba yake yupo, tunamchangia nini sisi? Umeona bwana? Kwa unakuta kabisa mpira sisi tumemchagua, tumemsajili mtoto, mpira unakaa hapa. Umeona bwana? Mpira ukitulia unatulia, mtoto anatoa vile vitu ambavyo tunataka biliani. Sasa kama sisi tumesajili usajili wetu wa kimagumashi, tutawaonyesha, kwani ligi si linaendelea na mpira si unaendelea. Sisi tutafurahisha tu vijana, na sisi tutawaonyesha kama sisi tuko vipi. Umeona bwana? Na mpira unaozungumzia ndugu mwandishi, wale mabwana ulishakufa. Umeona bwana?
Vadenga wanakwambia kwa nini Simba mkumtambulisha mchezaji ambaye amemtangaza leo uwanjani kwenye mechi, wakati leo jioni mnacheza kama ambavyo Yanga wamefanya jana, walimtambulisha Augustine Okra uwanjani kwenye mechi.
Ndio. Kwa sababu sisi hatujamsajili, hatujamtangaza mchezaji Kipindi tunacheza kwa sababu sisi tuna vibe, alafu tunajua na kile tunakijua kile tunachokifanya, lakini yule Justin Okra tayari kashapitwa na wakati, ana vibe, na ndio maana akatafuta sehemu ambako kuna watu wenye vibe ili tukimtangaza ile vibe, unajua mpira ulikuwa mapumziko ndio amemtangaza yule bwana. Kwa hiyo ni yule mchezaji tayari ashakuwa vibe la continue ana. Kwa hiyo sasa inafikia kipindi lazima watafute sehemu yenye vibe kama vile unajua mpira unapokuwa mapumziko kuna vibe fulani la kucheza, watu mtacheza mpira, mtacheza nini, mtacheza mziki. Na ndio maana pale wakatafuta vibe wakamtangaza yule. Lakini sisi tuna vibe, timu yetu bado ina vibe na bado ina watu. Umeona bwana? Ndio maana tumetangaza kabla ili kuwaonyesha kama sisi tuko comfortable, yani tuko vizuri, tuko imara.
Wanakuambia Simba kile ikiwa inacheza lazima Yanga wakumbushie maumivu mliyopata, kile kipigo cha bao 5 kinawauma.
Yani nikwambie kitu kimoja hapo, umegusa sehemu ambako kunako. Umeona bwana, labda kunako kitu kimoja yani, umesikia? Sisi sio shamba kufunga wala sio shamba kufungwa, kwa sababu sisi tulishafunga Yanga goli 6. Umeona? Sisi sio shamba, tujaweka bango wala tujaweka tangazo wala tujaenda ma Instagram hata wapi. Ila ilibaki tu Yanga, Simba ilifunga, imemfunga Yanga goli 6. Umeona bwana? Ilika imekufa. Umeona? Ila kutokana Yanga ni mara yao ya kwanza kutufunga sisi goli 6-5. Basi kwao imekuwa kama ndongekewa. Na ningekewa kweli kuifunga timu kubwa kama ile. Umeona bwana? Hawajawahi hata mwaka mmoja, ni mwaka wao huo. Na ndio maana inakuwa kama ile kwao ni sikukuu. Umeona bwana? Kama sikukuu ya Idi, kama sikukuu ya Christmas. Ila hawajui kama ule ni mchezo, alafu chizi wenyewe alimfunga tushamfukuzia mbali huko. Kuonyesha kabisa kama sisi tulikuwa hatuna haja ya kuwa na mtu kama yule. Mmeshamfukuzia mbali, tumeshamfukuzia mbali yule Jackson yule. Mimi ninamuita so kocha yule ni Jackson mchekeshaji, tumeshamfukuzia mbali Robertinho. Umeona bwana? Kwa wale walimfunga Robertinho, hawajatufunga sisi bwana. Wana Simba tuko constable. Wana Simba tuko yu tayari. Umeona bwana? Na ndio maana hata chizi wake na mwingine naye huyu tumemfukuzia mbali Justin Okra. Umeona? Tuna watu ambao wanajitambua, tuna watu ambao wenye constable. Unaona bwana? Tuna watu pale ambao wako tayari kwa lolote. Umeona bwana? Sisi ndo mnyama. Kwa ukiona hii kitu hii, unatakiwa uheshimie bwana. Sio unaangalia angalia tu macho mali mali mali.
Kwa Vadenga unawapa ushauri gani watani zako?
Watani zangu na washauri, bila shaka asiyesikia la mkuu vunjika guu, endelee hivyo hivyo kuchezea za uso vaba, kwa sababu hii mnaibishana nayo ni Simba, sio Changanyikeni. Simba ni watu wengine tofauti. Nchi nzima tumeishika, dunia nzima tumeishika. Hii ni Simba.